Lulu, mambo vipi?
Safi.
Umependeza sana.
Asante sana.
Tamani kujua zawadi kubwa ambayo wewe uliwahi kujipatia kwenye birthday yako ni ipi?
Mi hata zawadi, mimi birthday zangu waga hata sifanyagi birthdays. Yani kama mmenotice mimi nilikuwa nafanyaga birthday za mama yangu sana.
Eh. Ya, nakumbuka.
Yes, only mama yangu nilikuwa nafanyaga birthday. Mimi sikumbuki ni lini nishia kufanyaga birthday.
Eh.
Yes, labda nilivyokuwa mdogo mama yangu alikuwa ananifanyia, lakini mimi mwenyewe zawadi zawadi hivi kujizawadia, yes, sometimes naweza nikanunua kitu ambacho labda na wish kuwa nacho.
Lakini zawadi?
Hata gari pia I used to do that. Yeah.
Gari ya mwisho ulojinunulia kwenye birthday ni aina gani?
Ndio gari ambayo natumia sasa hivi, Crown.
Crown. Okay, that's good.
Thank you.
Mtaalamu iko mtaani na watu wanasema tulikuwa disappointed na kile alichokifanya, lakini we mbona ngoma kali au tusahau ile ilikuwa idea ya nani ile?
Ndio. Lakini idea nini ya wimbo?
Ile ya voice note na nini, tuwashtue kwanza.
Not mimi sijui ni za nani.
Ah, Lulu bana we.
Kweli sihusiki.
Mtaalam kweli yule Nandy yule.
Nilizisikia tu kama nyinyi mlivyo.
Lakini unaona afanania na wewe sauti.
Hapana, mi sio sauti yangu. Haikuwa sauti yangu.
Lulu, hata mimi Lulu.
Kweli, kweli ile sio sauti yangu.
Lakini iliendana na wimbo wako eh?
Yaani ni kwamba zile stories zilivyotoka ndio ikabidi mimi yani tukatoa tu ile wimbo, lakini sisi mimi kiukweli baina yangu mimi binafsi sikuwa na nani chochote.
Ilikulazimu.
Najua
Lulu, unakuwa disappointed kama watu wakiandaa matamasha wasipo kuconsider kama msanii wa kuperform?
hapana, mimi nadhani kwamba unajua keki ya taifa ni kubwa sana eh?
Oh, yeah.
Na kila mtu anaweza kula kipande chake kwa nafasi yake. Kwa hiyo hata mimi pia nikiwa labda sija consider kwenye kitu, nadhani umuhimu wangu haujaonekana hapo. Labda kuna wengine wameonekana umuhimu wao zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wakipata pia watu wengine, kwangu ni kitu ambacho ni kizuri na faraja pia ya.
Okay, nataka kujua kitu kimoja. Leo nilikuwa naangalia Instagram account ya Mami Baby. Nikakumbuka wewe ni rafiki yake sana.
Yeah.
Nikaenda kwa Wema, nikakumbuka wewe ni rafiki yake sana. Nikaenda kwa nani mwingine, nani. Kuna mwingine tena wewe ni best friend wake sana. Nikaa nawaza huyu Lulu Diva anawezaje ku maintain urafiki mkubwa na watu watatu kwa pamoja?
Kila mtu ana nafasi yake. Yaani mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo wewe hauwezi kuwa na marafiki zaidi ya wawili watatu. Kila mmoja ana part yake.
Like best friend.
Yes, best friends. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake na tuna play.
Mimi hiyo siwezi lakini.
Amna, mi napenda watu.
Yeah.
Na au unaowataja wote tumeshavuka kwenye urafiki, tumekuwa sasa kama ndugu au familia. Yes.
Okay. Sawa. Lulu Diva alikuwa na genge lake, lilifanya vizuri, lakini sasa hivi naona kama promo imekuwa kidogo ya kusuasua. Ni limefungwa au linaendelea au kuna ukarabati, ni nini?
Actually genge kama genge sasa hivi halipo, kuna bucha tu ambayo iko Tegeta, lakini sasa hivi nimefungua biashara mpya ambayo ni nguo, na deal na nguo za zingine natoa Uturuki, zingine na shona mwenyewe.
Yeah.
Brand yetu inaitwa Naidi Fashion. Naidi ni jina la mama yangu. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Lulu, sasa hivi wasanii wanaanza kuangalia fursa tofauti tofauti kwenye kuingiza maokoto kwa maana ya kufanya shows na nini. Na rafiki yako, I don't know ni rafiki yako au anasimama kwenye nafasi gani, Rich Mavoko alionekana anapiga show chaka tu chaka.
Yeah.
Ile ulikutana nayo pia?
Yeah, na nadhani sio kitu kibaya kwa kweli.
Oh yeah.
Chaka tu chaka, mi nadhani tunafanya kazi kubwa sana wasanii. Na kuna mashabiki zetu wako ndani ndani huko hatuendi kuwafikia. Kwa mtu akienda chaka tu chaka, I think amejiongeza zaidi. Nadhani ni jambo la kupongezwa, yeah.
Nilitaka nikuulize wewe, tutakuja kukuona chaka tu chaka?
Mtaenda.
When?
Wewe, yani ni mambo tu ya kishaka sana, nikiona vitu vinaniruhusu kwenda naenda.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine nimenotice una ngozi nzuri sana kwa maana ya rangi. Unatumia nini, Lulu?
Ah, jamani, mafuta tu ya kawaida.
Ndio nataka nijue, nataka niwe mweupe kama wewe.
Nazi.
Mafuta gani hayo?
Ya nazi.
Ya nazi gani hayo?
Natumia mafuta ya nazi jamani.
Okay.
Hata mimi
Anything mama?
Good actor umemwona jamani, actor jamani.
Yani huyo namfuata, nataka master usiondoke master, nataka nikufate master.
Master J actor. Master J ni mkali. Jamani mmemwona Master?
Lulu.
Master J ametisha.
Lulu. Hivi hujafikiria kufanya ngoma yote na master afu au ukamweka kama video king pia?
Yaani kwa alichokionyesha Master J, kwa kweli nime appreciate.
Yo, mimi mwenyewe nikasema ni Black America au ni nini hiki naona?
Mimi nikasema jamani hizi mambo si tunazionaga Hollywood hizi.
Jamani, jamani.
Ndio tunaziona Tanzania.
bado niko underground sana.
Kwenye hiyo tasnia.
Lakini nitafikia level ya my sister.
No, master usiondoke. Mimi nataka nimalizane na Lulu nihamie kwako. Na Lulu.
Mafuta ya nazi tunatumia wote.
Yeah,
Tutaendelea siku nyingine.
Lulu, thanks for your time.
Thank you.
Lulu, mambo vipi?
Safi.
Umependeza sana.
Asante sana.
Miaka 36 ya Shilole, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kumuishi. Unamtakia nini katika siku yake ya heri kabisa hii?
Namtakia kila lililo heri kwake na ninamwombea umri mrefu. Shilole ni mtu mzuri, ni mtu wa watu, ana upendo, ana huruma. Mungu azidi kumbariki na roho ambayo anayo kwa kutubless sisi wadogo zake, kutuonyesha mapenzi, kutuongoza pale tunapokuwa hatuko sawa, anasimama kama dada. Kwa hiyo, yeah, namtakia kila la heri.
Okay. Tumeona amejizawadia gari, natamani kujua zawadi kubwa ambayo wewe uliwahi kujipatia kwenye birthday yako ni ipi?
Mi hata zawadi, mimi birthday zangu waga hata sifanyagi birthdays. Yani kama mmenotice mimi nilikuwa nafanyaga birthday za mama yangu sana.
Ya, nakumbuka.
Yes, only mama yangu nilikuwa nafanyaga birthday. Mimi sikumbuki ni lini nishie kufanyaga birthday. Yes, labda nilivyokuwa mdogo mama yangu alikuwa ananifanyia, lakini mimi mwenyewe zawadi zawadi hivi kujizawadia, yes, sometimes naweza nikanunua kitu ambacho labda na wish kuwa nacho.
Lakini zawadi?
Hata gari pia I used to do that. Yeah.
Gari ya mwisho uliojinunulia kwenye birthday ni aina gani?
Ndio gari ambayo natumia sasa hivi, Crown.
Crown. Okay, that's good.
Thank you.
Mtaalamu iko mtaani na watu wanasema tulikuwa disappointed na kile alichokifanya, lakini we mbona ngoma kali au tusahau ile ilikuwa idea ya nani ile?
Ndio. Lakini idea nini ya wimbo?
Ile ya voice note na nini, tuwashtue kwanza.
Not mimi sijui ni za nani.
Lulu bana we.
Kweli sihusiki.
Mtaalam kweli yule Nandy yule.
Nilizisikia tu kama nyinyi mlivyosikia.
Lakini unaona afanania na wewe sauti.
Hapana, mi sio sauti yangu. Haikuwa sauti yangu.
Lulu hata mimi Lulu.
Kweli, kweli ile sio sauti yangu.
Lakini iliendana na wimbo wako eh?
Yaani ni kwamba zile stories zilivyotoka ndio ikabidi mimi yani tukatoa tu ile wimbo, lakini sisi mimi kiukweli baina yangu mimi binafsi sikuwa na nani chochote.
Ili kulazimu.
Najua
Lulu, unakuwa disappointed kama watu wakiandaa matamasha wasipo kuconsider kama msanii wa kuperform?
hapana, mimi nadhani kwamba unajua keki ya taifa ni kubwa sana eh?
Oh, yeah.
Na kila mtu anaweza kula kipande chake kwa nafasi yake. Kwa hiyo hata mimi pia nikiwa labda sija consider kwenye kitu, nadhani umuhimu wangu haujaonekana hapo. Labda kuna wengine wameonekana umuhimu wao zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wakipata pia watu wengine.
Tamani kujua zawadi kubwa ambayo wewe uliwahi kujipatia kwenye birthday yako ni ipi?
Mi hata zawadi, mimi birthday zangu waga hata sifanyagi birthdays. Yani kama mmenotice mimi nilikuwa nafanyaga birthday za mama yangu sana.
Ya, nakumbuka.
Yes, only mama yangu nilikuwa nafanyaga birthday. Mimi sikumbuki ni lini nishie kufanyaga birthday.
Yeah.
Yes, labda nilivyokuwa mdogo mama yangu alikuwa ananifanyia, lakini mimi mwenyewe zawadi zawadi hivi kujizawadia, yes, sometimes naweza nikanunua kitu ambacho labda na wish kuwa nacho.
Lakini zawadi?
Hata gari pia I used to do that.